Angelina Nyansambo ni afisa maendeleo ya biashara kitengo cha wakulima wadogo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumeandaa warsha mkoani Mbeya. Warsha hii inajumuisha maafisa ushirika wa mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya zake. Kwa hivyo Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika, na katika mfumo wa chakula kuwepo na usalama na utoshelevu wa chakula, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakikana au vinajumuisha kwenye mifumo ya chakula barani Afrika. Vitu hivi ni mikopo, lakini vile vile elimu ya fedha, lakini vile vile extension services, elimu ya ugani kwa wakulima wadogo, lakini vile vile wadau ambao wapo kama vile ambavyo tunaona maafisa ushirika ambao wao ndio watu wa karibu zaidi wanaofanya kazi nao wakulima wadogo katika kuhakikisha kwamba mifumo ya chakula Tanzania lakini na barani Afrika inaenda vizuri. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi kwenye kilimo, kwa maana ya kwamba kutoka kumkwamua mkulima kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kukifanya kilimo cha kibiashara, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama na utoshelevu wa chakula kwenye taifa, lakini na mwishoni hata kwenye bara zima la Afrika. Kwa hiyo lengo letu la kukutana na maafisa ushirika ni kuwafahamisha, kuwaelimisha kazi ambazo zinafanywa na Benki ya Kilimo, ambapo ni upatikanaji wa mitaji kwa maana ya kutoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo, lakini vile vile na elimu ya fedha kwa wakulima wadogo wadogo. Maafisa ushirika hawa ndo watakaoenda kuwa ni kiunganishi kikubwa kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo na wakulima wadogo ambao wapo maeneo mbalimbali hapa mkoani Mbeya. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuelimisha maafisa hawa products ambazo zinapatikana kwenye Benki ya Kilimo, aina ya mikopo ambayo inapatikana kwenye Benki ya Kilimo, huduma mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye Benki ya Kilimo, lakini vile vile kuimarisha mahusiano yetu ili tuweze kumhudumia mkulima huyu mmoja, mkulima mdogo kwa pamoja zaidi, kwa sababu sisi kama Benki ya Kilimo tunaamini ya kwamba kilimo ni mashirikiano. Ili tuweze kufanikisha malengo yetu, tunapaswa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye sekta ikiwemo maafisa ushirika ambao tuko nao kwa wakati huu. Nasema mkulima ana kilimo kinabenkika na mkulima mdogo anabenkika. Kwa hiyo ndio maana tupo kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili mwisho wa siku hizi changamoto ambazo tumekuwa tukizikutana nazo tuweze kuwa tumezipunguza kwa kiwango fulani. Na mpaka sasa hivi kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa upande wa kujengea uwezo wa wakulima wadogo tumefikia wakulima zaidi ya 2,000, lakini kwa upande wa upatikanaji wa mitaji Benki ya Maendeleo imeweza kufikia zaidi ya wakulima milioni 1 kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Luoga ni afisa ushirika, nipo ofisi ya mrajisi msaidizi mkoa wa Mbeya. Hii ni fursa kwetu kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi hata kuwaelekeza wadau wetu wa vyama vya ushirika waijue vizuri TADB, kwa sababu lengo lake kubwa imeanzishwa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya vyama vya ushirika na wakulima kwa ujumla. Na katika mkoa wetu wa Mbeya wakulima wengi na mazao mengi yanahudumiwa katika vyama vya ushirika. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kwa wakulima wadogo wadogo pia kupata mikopo ya bei nafuu kwa kupitia Benki ya Kilimo ya TADB. Lakini pia maafisa ushirika ambao wameshiriki katika kikao cha leo wamepata uelewa zaidi, ambao ndio watakuwa mabalozi wazuri katika kuelimisha pia vyama vya ushirika, kwa sababu kama tunavyojua TADB ipo kikanda, na kwa kanda hapa kwa Mbeya ofisi zao ziko hapa Mbeya mjini, lakini katika zile halmashauri kwa sababu ofisi kule hazipo, maafisa ushirika watakuwa ni mabalozi wazuri wa kuvielekeza vyama kwa maeneo yale yale, na ambapo fursa ipo ni rahisi hata kuwaita watendaji wa TADB wakatoa elimu kwa vyama vya ushirika, wakaelewa na product gani za mikopo mbalimbali ambazo zinatolewa na TADB kwa ajili ya manufaa ya vyama vya ushirika.
Majina naitwa ndugu Geoffrey Jackson Mwaijele, ni afisa ushirika halmashauri ya Busokelo. Halmashauri ya Busokelo tuna mazao mbalimbali ambayo tunatarajia kwamba benki kama Benki ya Kilimo wataweza kuwakopesha wakulima.
Kwa maana kuna zao la kokoa, kuna zao la kahawa, kuna zao la chai, lakini pia tuna wafugaji ambao tunao ambao wanahitaji kuwezeshwa na benki hii ya TADB. Tunashukuru TADB kwa maana ya kuiwezesha halmashauri kama halmashauri, tumeweza kupata fedha kiasi cha milioni 308 ambazo hizi fedha wamepewa chama cha wafugaji ili waweze kupata ng'ombe ambao ni bora kwa maana ya kuboresha zile kosafu, na wafugaji wameweza kupewa ng'ombe ambao ni mitamba kwa kupitia hii benki ya TADB. Kwa tunaiona kwamba ni fursa kubwa kwa hawa wenzetu wakulima. Lakini pia TADB kwa kupitia hii warsha leo wamefundisha mambo mengi. Cha kwanza ni kwamba benki haikuweza kujitanua kwa maana ya kufahamika katika hizi wilaya ambazo zipo pembezoni, lakini kwa kupitia warsha hii ambayo tumeitwa maafisa ushirika leo kwa kuelimishwa kwamba benki inafanya kazi gani, ni vitu gani ambavyo wanaofa katika sehemu mbalimbali, basi elimu hiyo tumeweza kuipata na tunaenda kuwaelimisha sasa kwa maana ya vyama vya ushirika, lakini kwa wananchi pia kwa ujumla wake.
Naitwa Kongwa Nkinda, ni afisa ushirika kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwanza kitu, mambo mengi sana ambayo yatawasaidia wakulima, kwa sababu tunajua TADB kama TADB inasaidia kutoa mikopo kwa wakulima hasa kupitia vyama vya msingi ambako sisi tunahudumia. Chunya kuna changamoto kubwa sana kupitia zao la tumbaku. Unakuta kuna muda fulani unakuta mkulima kama mkulima amelima, ametumia mtaji mkubwa sana, lakini yanakuwepo na majanga kama ukame au mvua ya mawe. Sasa kupitia ile bima ya mikopo inaweza ikawasaidia kwa ajili ya kufidia hasara ambayo watakuwa wameipata. Lakini kupitia TADB kama walivyotoa mwongozo ule kupitia ile bima ya mikopo inawasaidia na mambo mengine yote kupitia labda elimu mbalimbali inayotolewa kupitia TADB inaweza ikafika kwa wanachama ili wafaidi nayo. Lakini pamoja na hilo, hata wao wenyewe nimewaomba, huwa nakuwa na mikutano kuanzia mwezi wa 12 hadi wa kwanza, washiriki kwenye hiyo mikutano ya semina ili wakulima waelewe vizuri zaidi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.